Gani cha hatari ushawahi kukifanya kwa ajili tu ya starehe?
Kwa ajili tu ya starehe.
Si unajua inawezekana labda bili ilizidi ukaamua kuacha simu. Unaelewa? Yaani mitikasi iko mingi sana.
Hapana, kitu cha hatari
Kuruka ukuta.
nilifanya ni kipindi niko shule kwa sababu ya kupenda sana muziki.
Aha.
So kuna zile parties zinafanyika, sisi kama upcoming tulikuwa tunaenda kuomba kuperform.
Okay.
Kwa hiyo ni eneo la starehe. Kitu cha hatari tulifanya ni kutoroka shule. Unajua ukikamatwa ni msara wa kufukuzwa. So that's the thing nakumbuka nilifanya cha hatari, kwenda kwenye maeneo ya starehe.
Alright, real quick, real quick on deck hapo.
Hiyo
Yeah.
Mimi nafanya vitu vingi. Nafanya vitu vingi sana.
Vitu ambavyo wafanyaje
Hey, T-Bway jamani.
tunataka vya hatari.
vya hatari.
Vya hatari.
Ila vyake vya hatari vinakuwa hatari.
Yaani.
Nimeshai kukubali kuendeshwa na mlevi. Yaani amelewa kuliko mimi, sio unanielewa?
Sasa ulikuwa hujui kuendesha.
Alafu no. Basi tu for some reason.
Ah, hatari sana.
Alafu we almost kupata ajali. That sitaka nirudie tena.
Ai, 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 ai.
Yeah, so yeah, that.
T-boy, wewe.
Eh? Mimi nahisi kila ninachofanya
Wewe kila siku matukio
Wewe ni
ni
yako.
hatari.
hatari.
Yaani wewe you are a walking hatari.
Wewe mwenyewe ndo hatari.
Nahisi kila ninachofanya ni hatari. Eh. Yaani mimi nishai kuwadanganya watu kwamba tuende sehemu kwa sababu ya starehe kupata kampani yao ni hatari. Nishai kuwakeshesha watu bila mpangilio, hiyo nayo ni hatari.
Hivi ni hatari.
Nishai kuwadanganya watu bwana, wewe kule tukienda kuna hape.
Yeah.
Kumbe.
Ukapiga kule hamna jambo, hiyo nayo ni hatari. Kwa sababu watu kukupiga ukashindwa kujitetea. So yeah, nishafanya vingi sana. Big up to that and blessing.
Yeah. Mimi hapa niliwaka sana nikashindwa kuendesha kufika nyumbani, nikapaki gari kwenye kota za wanajeshi kwa upande wa kule wanapofanyia mazoezi. So mimi nikaona miti miti tu kigiza, nikaona niko safe, nikazima gari, nikavuta kiti, nikavuta kausingizi.
Hatari. Ulikuwa safe lakini
Lakini sasa kilichoniamsha hatari ndio hiyo, walioniamsha sio, haikuwa jua la
baada ya kuamka ndo hauwezi kuwa safe. Yaani ulipopaki ni safe, ila baada ya kuamka ndo shughuli.
yaani walioniamsha ndio ni watu ambao walikuwa na usalama zaidi.